Mtazamaji wa Manara TV, leo ni Novemba 8 mwaka ni 2023 na ni takriban siku 39 zimepita tangu adha ya moto itokee soko la Kariakoo maeneo ya Big Bomb hapa. Na nyuma yangu hapa ninao wafanyabiashara ambao walikuwa wanaendelea na shughuli zao humu ndani kabla ya janga la moto kutokea, lakini baada ya moto kutokea mkuu wa mkoa aliunda tume ambayo ilimpa mrejesho kwa kile ambacho kilitokea humu ndani, na miongoni mwa kauli zilizotolewa ni kwamba kilichotokea hapa katika soko la Big Bomb ni hujuma. Na mimi niko hapa na wadau ambao ni wafanyabiashara humu ndani, watuambie nini hasa ambacho kinaendelea mpaka hivi sasa. Pengine wameshamfahamu yule ambaye amesababisha hichi kitu ambacho kimetokea, mimi sijui. Tuzungumze kidogo hapa na mama hapa, tuambie kitu gani hasa kinachoendelea hivi sasa. Habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Latifa Mohamed.
Nani?
Latifa Mohamed.
Latifa, tuko maeneo ya soko hapa na tunaona hali halisi, watu mpaka sasa hivi hawajui kinachoendelea. Wewe kama mfanyabiashara ambaye ni mwathirika wa hiki kilichotokea, una lipi hasa la kuzungumza kwa siku ya leo?
Mi naiomba tu serikali ifanye haraka sana marekebisho yetu ili tuwahi kuendelea na shughuli zetu, kwa sababu tumeshatumia muda mrefu sana na majibu hayajatoka. Ripoti imeshatoka, lakini sisi hatujatoa ripoti yoyote, hatujapewa kibali chochote cha kuhusu kuendelea na shughuli zetu na hatujui nini hatima yetu mpaka leo. Kwa mimi ninachoiomba serikali ifanye haraka sana maamuzi yetu, ifanye kwa haraka sana, yani kwa ulazima sana ikiwezekana. Sisi tupate majibu kwa haraka ili tuendelee na shughuli zetu. Shughuli zetu sisi zimesimama, watu wana mikopo, wanadaiwa ada za shule, watoto wanaenda shule, na ukiangalia huu mwisho wa mwaka watu wana mahitaji magumu sana kipindi hiki. Kwa hiyo tunaiomba sana serikali itusaidie sana sana.
Okay. Okay.
Kwa sababu inaonekana huku ngazi za chini hamna kitu kinachofanyika. Ndio maana mpaka leo sisi tupo hapa. Angalia jua linavyotupiga, angalia mvua inavyotunyeshea siku tatu hizi nne zilizotokea. Kwa hiyo tunaomba serikali tusaidie sana.
Okay. Shukuru sana Latifa.
Asante.
Baada ya kuzungumza na Latifa, nitafute tena bwana mwingine ambaye nataka nizungumze naye, apige maneno kidogo hapa. Hebu ngoja tuzungumze na mzee hapa. Mzee, shikamoo.
Marhaba, vipi hali mda?
Safi, unaitwa nani?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mimi naitwa Mohamed Nkulango.
Mohamed, hebu tuambie baada ya ripoti ya mkuu wa mkoa Chalamila kusema kwamba kinachoendelea hapa ni hujuma, mpaka sasa nyinyi kama wafanyabiashara nini matumaini yenu mnayoifahamu mpaka sasa?
Kwanza hiyo ripoti unayozungumza, tunasikiza ripoti tu kwenye magazeti, kwenye mitandao, lakini ripoti rasmi hata viongozi wetu sio tufahamisha wamefikia hapa mpaka leo. Ndio kama unavyoona hapa, mvua jua la kwetu. Bahati mbaya na gumu zaidi kama unavyoangalia ndugu mwandishi, yani tumekatazwa kuweka hata viturubai vya kukinga mvua au jua. Sasa hivi vitu vinatuumiza zaidi. Naona tunamuomba sawa Mama Samia na huyu bwana mkubwa alioingia juzi, bwana Makonda. Huyu kidogo bwana kijana msikivu na miguu yake mepesi, anaweza kukimbia huku na huku. Najua yupo kanda huko, tarudi kwanza nyumbani kwenda kusalimia. Lakini naomba akirudi Dar es Salaam aje kutuona sisi hapa watu wa Kariakoo tunaathirika. Hiyo ofisi yake hapa Lumumba, hapa kwake yeye karibu, hata asubuhi atupitie, atuangalie tunavyoathirika. Yaani kama sisi wafanyabiashara mpaka sasa hivi, maana sasa hivi hata uongozi waliokuwepo wanazungumza sana wao kuhusu wanachama wao. Sisi wafanyabiashara hatuangalii kwa lolote wala hatufikirii. Tumesema tuandike nini makaratasi kwamba tathmini. Tumeandika tathmini lakini hatujajua tathmini hiyo imeenda kwa mtendaji, ipo kwa nani, hatujajua mpaka hivi leo ndugu mwandishi. Yaani tupo tu, yani ni aibu tukisema tukwambie ukweli, ni aibu.
Na pengine ushirikiano wenu nyinyi wafanyabiashara na uongozi wa eneo hili umekaa vipi?
Kuhusu uongozi bana, sisi tupo gizani kwa wafanyabiashara. Uongozi wao kwanza sasa hivi wanasema wanatizama sana eneo la biashara. Wanafuatilia huko serikalini kutoa sio wapate vibali sio nini. Lakini kwa sisi wafanyabiashara hakuna tamko lolote lililopewa, tamko tamu au la uchungu, ili tukalijua na sisi tukajua tupo katika kipindi gani hichi. Yaani tupo gizani. Tupo gizani kwa kweli.
Sawa, nikushukuru Mohamed. Na tutafute tena mzee mwingine hapa naye tuzungumze naye kidogo, atuambie hali halisi na kinachoendelea hivi sasa. Unaitwa nani mzee?
Mimi naitwa Sulemani Kibwana Makumbalu.
Selemani, hebu tuambie sasa kinachoendelea hivi sasa ni kipi hasa?
Hapa bwana, kinachoendelea sasa hivi hakuna kinachoendelea, kwa sababu sisi tunakuja hapa asubuhi, tunashinda kutwa mzima, jioni tunaondoka, hatuambiwi chochote kati ya viongozi, ndio basi tunakunguta matako tunaondoka zetu. Unaona? Sasa cha kushangaza, taarifa zetu sisi ziko kwa mkuu wa mkoa, lakini cha kushangaza mpaka sasa hivi tuko gizani, hatujapata mawasiliano aina yoyote yatupe imani kusema kwamba au kesho au kesho kutwa tutakuwa katika hatua gani. Tumejichanganya wenyewe kuona kwamba kutegemea na aliyetoka tarehe 1 mpaka leo hakuna kitu chochote, basi tuchukue angalau vibanda kidogo Tujenge tujistiri jua na mvua. Cha mshangaza wakaja site wakavamia. Jamani, yeye shida yenu nini? Oh, sisi tunataka tuje tubomoe vibanda. Nani kawaambia? Oh, sisi tumeambiwa. Mmeambiwa na nani? Tuelezeni. Oh, sisi tumeambiwa tubomoe. Tukaambiwa kwamba hapa hamwezi kubomoa, na mtakapobomoa hapa basi ujue mtahatarisha amani. Kweli wale mabwana walisikia, hawakufanya shughuli hiyo. Asubuhi yake walilala wale mpaka asubuhi. Walipokuja asubuhi, watu wafanya biashara wakawauliza, haya mabwana, nyinyi shida yenu nini mpaka ukuja hapa? Oh, sisi tumekuja kulinda. Mlinde, mnalinda nini? Hamkulinda kipindi hiko kuna mali, mnakuja kulinda wakati huo mali hamna. Oh, sisi tumeambiwa tulinde hapa. Tukaambia ondokeni. Kwa kutatisha hii maisha, ondokeni. Wale wakaondoka. Tukaendelea sasa kuangalia, je, uongozi wetu utatusaidia vipi? Uongozi umekaa kimya tu, hauna habari yoyote. Tuseme wanatuona kwamba sisi tuseme si watu wa aina gani, na sisi ndio wafanyabiashara na sisi ndio tunaendesha soko hili, kwa sababu kodi zetu ndio zinawafanyisha kwamba wao ziwalipe mshahara, ziwalipe kila kitu. Lakini cha kushangaza wao sisi hawana habari nao. Katika kufuatilia tukaja kusikia taarifa imetolewa kwa mtu mmoja. Hizo taarifa tumezisikia tu, wafanyabiashara hawahusiki katika swala la mnadani. Bahati nzuri mtendaji akatumia nafasi, kuna baadhi ya watu akazungumza nao. Kuzungumza nao, mmoja akasema mimi sina taarifa nao hawa, lakini bahati nzuri yule bwana hakutishia hapa. Akapiga simu kwa watendaji wengine kuja, akasema kweli hao tunawafahamu. Mnawafahamu kama kina nani? Hao ni wafanyabiashara. Kama mnawafahamu kama biashara, haya. Kilichoendelea hapo sasa tukujua sisi. Sasa tukaamua tuondoke zetu. Sasa tumekuja juzi juzi hapa, akaja mtu mmoja anaitwa mwanasheria. Mwanasheria alipokuja hapa akasema, watu tukamlilia kilio chetu. Akasema mbona hivi vitu tumeshaviweka wazi, nyinyi kwa nini hamna taarifa hizo? Tukasema sisi hatuna taarifa. Sasa cha kusema sasa hivi kwa sababu mmeweka miti hiyo, ng'oeni. Alafu baadaye tutakuja kufanya taratibu ili mjizuie mvua na jua. Mpaka leo unavyoiona leo siku ya 39 tuko juani, mvua inatunyeshea, hatujui hatima yetu iko vipi, na viongozi wamekaa tu kimya, wazungumzi chochote kuhusu wafanya biashara. Tumekaa tu kama hivi mpaka unavyokuja uelewa. Hiko ndio kilio chetu sasa tunachokuomba. Kama watu wanatusikia, mkuu wa mkoa, Mama Samia, Bwana Makonda, ili watuingilie kati ili swala waje kutusaidia. Sisi ni wapiga kura, sisi tunaishi hapa kihalali, sio machinga sisi. Sisi tunalipa kodi na zinajulikana kodi zetu zinawaendeshea wao na kulipa mshahara wao. Lakini kwa nini wametusahau? Hiko ndio kilio chetu sisi hapa.
Sawa sawa.
Umenielewa? Hizi taarifa ziwafikie watu na watusaidie na sisi. Unaona?
Lakini pengine miongoni mwa taarifa ambazo zinazosambaa sana ni pamoja na nyinyi kutaka waliofanya hii hujuma ya kuchoma ili soko wajulikane. Pengine kama nyinyi mnamfahamu ambaye amehusika na hichi kitu,
Sisi hatujamfahamu mkuu wa mkoa akasema TV imewaonyesha watu, lakini cha kushangaza mpaka leo hatujapata taarifa nao wala kuwajua. Sasa kuna tatizo gani hapa?
Wala mtu kukamatwa.
Wala mtu kukamatwa. Naona tujue kwamba fulani hapa hayupo, huenda katika taarifa taifa labda ndio kahusika katika, lakini mpaka leo giza kimya. Naona hatujajua taarifa, lakini kweli mkuu wa mkoa akathibitisha kwamba kamera imewakamata wale waliofanya hujuma. Hakufanya hujuma mtu yoyote, ni wafanya biashara wenyewe.
nyinyi wenyewe kwa wenyewe au?
Amesema kwamba wanahisa ndio waliofanya biashara, hakuna mtu mwingine, wala sio shoti ya moto kusema kwamba jenereta limeangaliwa kwamba chanzo kupigwa siasa, jenereta inafanya kazi.
Sawa. Tumalize sasa hapa na mzee wangu hapa, pigane maneno mawili matatu. Mzee, shikamoo.
Hapo salama.
Salamu, unaendeleaje?
Safi tu.
Pole bwana.
Alishapoa.
Tuambie bwana. Kinacho
Kwanza mimi naitwa Sefu Suleiman Mtimbange.
Sefu, hebu tuambie sasa ombi lenu nyinyi kama wafanyabiashara wa soko la Big Bomb hapa kwa serikali ni nini hasa mnahitaji ambacho pengine litawafanyia ili hichi kinachoendelea hivi sasa kitaisha na nyinyi muweze kuendelea na shughuli zenu kama kawaida?
Sisi tunachoomba hapa waturahisishie hayo mlolongo tu wanaofanya wao. Mpaka sasa hivi ngazi zote tushapita mpaka kwa mkuu wa mkoa, ila ngazi zingine hatujakwenda. Lakini tulipofikia hapa hakuna jibu tunalopata. Huyu kaingia hivi, huyu kaingia pale. Kiambia ambia mtu huyo ameonekana kwenye kamera, lakini mpaka leo hatujui. Unavyotuona hivi sisi jua letu, Mvua yetu. Sawa. Sasa ya kufanya tunaomba serikali ituone sisi sio wakimbizi. Sisi ni Watanzania vile vile. Tena tuko katikati hapa ya mji. Sasa wewe kweli mkimbizi akakae katikati ya mji? Wewe uliona wapi? Sasa sisi ndio wakimbizi sasa. Hatuna chochote, hatuna turubai wala msaada aina yote. Zungu peke yake ndio alofika hapa. Kasaidia wakina mama hapa, kawapa majiko na laki laki kila mtu kapata hapa, wametulia. Lakini sisi hakuna msaada aina yoyote. Kwa hiyo mimi sina zaidi hapo. Lakini naomba Mama Samia atuangalie na sisi, sio angalie wengine tu.
Sawa, haya ni baadhi. Tuzungumze na mheshimiwa, na jambo la kuteta na sisi kidogo hapa. Habari yako?
Safi, salama, Mashaka.
Unaitwa nani? Tuambie sasa kitu gani hasa ambacho unahitaji kuomba kwa serikali, lakini pia kama una lolote la kushare na Tanzania ambao wanakutazama sasa kupitia Manara TV.
Mimi nilikuwa na muumini mzuri sana wa Chalamila, lakini amenitia wasiwasi sana katika maamuzi ya hapa Kariakoo. Ni muumini mzuri sana wa Chalamila. Nimemfuatilia kutoka Mbeya, anakwenda Mwanza, anakwenda Kagera na anakuja Dar es Salaam. Lakini katika hili la maamuzi ya Kariakoo Auction Market ananipa wasiwasi na maamuzi yake. Na yeye ndo anapaswa kabisa yani hili kulisimamia. Kama ameshindwa alipeleke ngazi nyingine apate msaada zaidi yani.
Okay.
Ni muumini mzuri sana wa Chalamila. Katika hili Chalamila ameniangusha.
Sasa.
Katika hili Chalamila ameniangusha. Malalamiko yangu yote kwa yote ni Chalamila. Yeye ndo mwenyekiti wa kamati ya ulinzi wa mkoa wa Dar es Salaam. RPC yuko chini yake. Watendaji wote wakuu wako chini yake. Anashindwaje Chalamila kutoa maamuzi ya msingi ya wanachama wa Kariakoo? Mimi namtaka Chalamila. Mimi ni muumini mzuri wa Chalamila. Lakini katika hili Chalamila ameniangusha. Ameniangusha. Na ndio maana tunamzungumzia Makonda. Tunajua spidi ya Makonda, Chalamila, Amos Makalla. Mimi ni waumini wazuri sana wao watu yani. Lakini kwa Chalamila ameniangusha. Mpelekee salamu. Aje haraka sana. Na ikiwezekana leo hii Chalamila ndani ya siku 3 afike Kariakoo.
Sawa, hayo ni baadhi ya tunaweza na wewe?
Ngoja nimalize.
Sawa, nawe zungumza kwa ufupi kidogo.
Eba, mimi naitwa Didas Kaijage, lakini ni mfanyabiashara humu Kariakoo Auction Mart na miaka takriban 40 na wengine ni zaidi ya hapo. Tushakuwa na watoto hadi wajukuu. Lakini kwa swala hili yaliyotokea kama muujiza hili la kusababishiwa linatuuma sana. Angalizo langu nalo lizungumza, mkuu wa mkoa umeunda tume na tume imeleta matumaini kwamba hii swala la moto ni kwamba nyie mmehujumiana nyinyi wenyewe kwa wenyewe. Wewe kama mkuu wa mkoa, ninachokuomba unapotamka neno kama hili, takriban ya watu 30 ambao sisi tumeathirika, tunaweza ukafanya kitu ambacho si rafiki, lakini sisi ni watiifu, ndio maana tumekaa kimya, si kwamba hatujui. Lakini popote ulipo wewe kama Chalamila mkuu wa mkoa, umefanya maajabu Bukoba mpaka ukainyanyua, ukaja hapa tukaona kwamba ataleta matumaini ambayo umetoka huko mkoani. Sisi tukiwa tunakusikiliza tuko hapa tukasikiliza mkoani. Lakini kwa hili, kwa nini unashindwa kulitolea maamuzi swala hili? Tunapata shida, tunadhalilika. Alafu tunaenda kwenye uongozi ambao ni bodi inatupa maneno ambayo haina vitamini kwamba sisi wafanyabiashara hatutambuliki. Ni kweli. Wakati sisi tunachanga michango yetu ndiyo inayoendesha kulipa ardhi, kulipa mishahara yao, wanasema hatuwajui. Ni kweli. Ni kweli kabisa. Nyinyi kama we kiongozi, haya kama ni kamera imewaona hao watu ambao wamefanya haya, alafu takriban watu 30 ambao tuko humu ndani wakaja wakafanya hasari za hao ambao wanafikiria kwamba ndio waliofanya. Sasa utakuwa umefanya nini? Umekuwa nini kama we mkuu wa mkoa? Tunachokuomba hili swala, popote ulipo, mkuu wa mkoa, waziri mkuu, la mheshimiwa rais na wengine ambao watakuwa na jicho la huruma, hili swala mlitafutia ufumbuzi, sio mkae kimya kwa hili swala. Tunawaomba, ni mengi. Kila anayeingia hapa anaongea hili, kila mmoja anaingia hili. Tushaathirika kabisa, tushaathirika. Sasa hivi ndoa zetu, kula yetu, shida kuja hapa sehemu yenyewe hapa takriban sasa hivi siku 40. Tunaomba majibu yenye vitamini kwa sisi, sie ni wapiga kura wenu. Kwa hayo machache naomba kuwakilisha.
Shukrani sana. Naam, hayo ni maombi ya wananchi kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila, lakini pia kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan Lakini pia kwa katibu mwenezi ndugu Paul Makonda kuhusiana na wao kuliangalia ili kwa jicho la tatu kwa kile ambacho kinaendelea hivi sasa. Lakini Manara TV tunahitaji tuzungumze na uongozi wa soko, tuambie mwelekeo hasa wa soko hili kutoka hapa Kariakoo la Ocean Mark ni nini hasa. Tunaenda kumtafuta kutafuta uongozi tuambie nini hasa ambacho kinaendelea hivi sasa baada ya kusikiliza maombi ya wananchi wa eneo hili hapa. Hii ni jitihada za kumtafuta Hussein Mahmud ambaye ni kiongozi wa soko hili hapa, kama maelezo ambavyo tumepewa hapo awali. Kiongozi, habari yako?
Halo. Nzuri.
Nazungumza na Hussein Mahmud, kiongozi wa soko hili la Kariakoo hapa maeneo ambapo ulitokea athari ya moto maeneo ya Vipuli hapa.
Ndio mimi.
Sawa, sisi unazungumza na Yusufu Joel kutokea hapa Manara TV. Tuko maeneo haya ya soko la Kariakoo na tumezungumza mawili matatu na wananchi. Kidogo tulikuwa tunahitaji na wewe kidogo tupatie ufafanuzi kwa kile ambacho kinaendelea.
Ndio.
Kwanza kabisa wananchi wanadai kwamba ripoti ambayo mkuu wa mkoa alipokea kuhusiana na athari ya moto ambao ulitokea hapa Kariakoo, wao kama wafanyabiashara hawajaletewa na hawajapokea mrejesho wowote, lakini pengine wamekuwa wakidai kwamba sasa hivi ni siku ya 39 lakini hawajui hatima yao kinachoendelea nini hasa.
Ndio.
Pengine kama kiongozi una lipi hasa la kuzungumza na la kuwatoa hofu kwa kile kinachoendelea?
Naona ngauliza moja moja ndio tungeenda vizuri, kwa sababu kuna masuala ya ripoti ya moto. Mkuu wa mkoa kama mkuu wa mkoa kishaongea na vyombo vya habari, kishasikia ambao uchunguzi bado anaendelea nao, na sisi kama uongozi tumemwandikia barua mkuu wa mkoa na tumeunda na kamati ndogo yetu sisi na wafanyabiashara ili tukutane na mkuu wa mkoa. Tumeomba kikao na mkuu wa mkoa ili tuweze kulizungumza mambo yote tuliyozungumza kwa pamoja. Kwa hiyo barua tushaifikisha kwa mkuu wa mkoa. Hapa tunasubiri ni siku gani ana nafasi ili atualike ofisini kwake tule tukazungumze masuala yote yanayotuhusu sisi. Ndio hilo tulikuwa tumelipanga.
Lakini pengine umesema kwamba bado uchunguzi unaendelea. Ni uchunguzi gani hasa ambao unaendelea licha ya kuwa ripoti tayari mkuu wa mkoa ashapokea?
Sisi mkuu wa mkoa ametuambia ni uchunguzi, ndio katika maswali yale ya msingi ya kuonana naye, yote tunataka tumueleze, atufafanulie. Na sio hilo tu, ametuambia kamera za watu waliochoma pale, kamera zimeona.
CCTV.
Miongoni mwa hayo tunataka kumuuliza, tunataka tujue chanzo cha moto na huyo aliochoma ni nani. Tuna mambo mengi tunataka tuongee naye ambayo sio ya kwenye barua, kwenye nini, tunataka tukae naye tuzungumze.
Sawa sawa.
Tuko wajumbe kama 13, tumuulize maswali yetu yote, yeye atufafanulie. Ndio tulikuwa tumejipanga hivi.
Pengine chochote cha kuambia wafanyabiashara kutoka hapa sokoni ambao pengine mpaka sasa hawajui hatima yao ni ipi kama kiongozi?
Nafasi nini?
Naam?
Swala kutoka hapo, sisi kama uongozi tulikuwa tunachokiomba miongoni mwa vitu vipeleka kwa mkuu wa mkoa, tunaomba kwanza tujenge mabanda yetu ya muda, kwanza tuweze kujikimu na maisha, alafu kama kuna jambo lingine lolote litakuja kufuata baadaye, kwa sababu asante sana.
Sawa, nikushukuru sana. Na huyo ni Hussein Mahamudu, kiongozi wa soko hili la Ocean Mark kutokea hapa Kariakoo, akielezea kile ambacho wananchi wakidai na kusema kwamba wao kama viongozi wanaendelea na mkakati wa kuzungumza na mkuu wa mkoa kwa ajili ya kupata hatima kile ambacho kinaendelea kutokea hapa. Mimi naitwa Yusuf Joel, nyuma ya kamera kwa Node 7, amesha kwamba anapata kile ambacho kilikuwa kinaendelea kutokea hapa. Nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea kutokea hapa Manara TV.